Nimepambania mpaka nimefika. Wakaambia mama, tuletee na zawadi. Nikauliza zawadi gani? Wakasema tuletee bagia. Na mimi nikafungasha bagia pamoja na pilipili, sikuacha. Maana bagia bila pilipili bwana haziendi. Nimewaletea hiyo mazawadi, ndio nipo mapema saa 6 nilikuwa nimeshafika. Nimefurahi sana, kuna katoto kameimba hapo, nimeguswa mpaka nikaona nitoe chochote. Amefanya vizuri sana huyo mtoto. Sasa ninakotoka ni mbali kidogo, maana nimetokea Ilambilole ndugu yangu Isimani kule kwa mheshimiwa mbunge Lukuvi ambaye anafanya vizuri. Yani kule hata nyinyi mkitaka kwenda hata leo, yani ni lami. Ukitoka hapa mjini umeoga, utaenda Ilambilole utarudi msafi, kwa sababu ni lami iko mpaka kijijini kwetu. Kwa hiyo ninaenda kule ni mbali, na waliniambia kuna flash, nimejiandaa. Walisema flash wanauza 20,000. Nimejiandaa na mimi nachukua flash, naenda naendelea kupiga na mimi kwenye mashine yangu kule.
Naitwa mama nani?
Jina langu naitwa Jeni Julius Mbwelwa, kwa jina maarufu Iringa nzima wananifahamu. Najitaga mama wao, dawa ya pressure, MC wa ukweli kutoka pande za Ilambilole.
Mama.
Nipo nimejaa, ukikutana mama wao umepona, maana ni dawa ya pressure. Asante sana watangazaji wangu. Yaani kilichonivutia kikubwa, kwanza mimi popote ninapokuwa nina redio yangu. Hata shambani ninavyoenda na redio yangu. Ninajua mziki ni tiba hata kwa ajili ya roho yangu, hata na mwili wangu huu nilionao. Ni tiba kubwa kwa sababu siwezi nikafikiri fikiri vitu vingine ninaposikia mziki. Kwa mfano kwenye tamasha hili namsifu sana aliyeandaa tamasha Tumaini, Mungu ambariki sana. Kwa sababu katika siku zote leo watu wengi watapona kupitia hili tamasha, kwa sababu nyimbo kwanza zinawaponya watu. Yaani ile kumuona mtu anavyoimba, wewe mwenyewe unaburudika. Hata kama ulikuwa na makwazo, ulikuwa haupo vizuri. Yaani ukisikia nyimbo bwana zinabariki kwanza, yani napona. Mimi ni mdau mzuri.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.